Nimekuja mara nyingi mdogo wangu, ila nafasi ya kukuona ni ngumu. Hata leo siamini mama kama nakuona, napata nafasi ya kukuomba unisamehe. Najuta, nimekosea mamangu. Samehe Samira.
Binadamu tumeumbiwa kusamehe. Unajua jinsi gani unaumia, lakini hata ukubwa wa mlima ulianza kama changarawe. Mkumbuke Mungu katika hili.
You even said that. Even said. Oh, hata moja na mbili kwangu hazikai, lakini nimesamehe. Oh, nimesamehe. Tatu na nne.
Mimi natafuta yangu kwa jasho kila siku. Sasa kijinga kabisa. Nini? Bela, Bela nitakufumua, unanijua Bela. Unanijua vizuri Bela, sawa?
Lakini mume wangu nyumba ile pale, alafu yule mama namuheshimu kama mamangu, mbona
Unamheshimu mtu kwenye pesa zangu?
punguza jaziba mume wangu, sio vizuri.
Jaziba nataka hela yangu.
Ndo tabia yako kumbe. Kila nikija hapa nakukosa, kumbe hii ndo tabia yako. Unafunga milango unaondoka. Sasa leo nimekukuta. Na ulikuwa unanikimbia hivyo tena.
Karibu ndani basi.
Mimi nikaribia tena ndani na wewe.
Sasa hatuwezi kuzungumzia hapa.
Na sijaje kuzungumza mama. Nimekuja kuchukua funguo yangu nikabidhi nyumba yangu na si vinginevyo. Sawa. Nimekupa sana hifadhi hapa lakini umeshindwa kujishikilia mama. Umekosa stara. Yaani kwa kipindi chote hicho ambacho umepata hifadhi hapa, ungeweza kukarabati nyumba hata mazingira yake kidogo.
Lakini hata choo mimi nilijitahidi kutengeneza.
Wewe. Sitaki kabisa maneno yako uongo. Sawa, mimi nachotaka hapa unipatie funguo yangu. Sawa, hapa nakupa muda mchache sana. Nitakaporudi unipatie funguo yangu. Sawa. Lakini kama utashindwa kutoa matakataka yako yote ndani, mimi nitakuja nitayachoma moto, nitaishi kwako. Nimekuvumilia sana, nimekuchoka mama. Sawa. Nimemaliza.
Mimi sitaki mchezo kwenye hela zangu wewe. Tumefuata hela. Nazungumza na wewe, sisi tumefuata hela. Mimi nimefuata pesa.
Sina hela.
Hauna hela? Kwa hiyo wakati zamu zenu zikifika mnachukua hela, mnajigawia, mnatumia kwa unaona, zamu zetu sisi ndio hauna hela. Hivi unafikiria neno lako hauna hela naweza nikakuelewa? Wewe pesa umepewa hujapewa? Mimi nahitaji pesa na sio maneno. Yaani kama maneno huyu ameshaniambia sana. Mpaka masikio yangu yamechoka, nataka macho sasa, nataka kuona pesa.
Sina hela.
Hebu achie. Hebu achie. We, usinikilie. Mama nakuheshimu. Vitu vyako sasa hivi mali yangu hii. Nakuheshimu.
Mungu unachofanya sio vizuri.
Hebu wewe. Nifidia na havitoshi. Nitarudi tena kudai pesa yangu. Twende mbwa. Ondoka twende.
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame, wakati wa kushukuru kwa mazuri na mabaya yote, mazuri na mabaya. Ni wakati wa kujipa moyo ame, wakati wa kujipa Wakati wa kusonga.
Hata sijui naanzia wapi. Samira, baba yangu, najua kabisa nilishakukosea, lakini naomba ufahamu kitu kimoja, mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Haijalishi kitu gani nimefanya juu yako, na ninachoamini katika haya maisha, hakuna aliyekuwa mkamilifu. Hata wewe ulishawahi kukosea, ijapokuwa makosa huwa yanatofautiana. Niwie radhi kwa kile ambacho nimekufanya siku za nyuma. Samira, najua nimekuumiza sana katika maisha yako. Hata kama ningesimama kucha nikapiga magoti mbele yako na nikalia, bado haitoshi kufuta yale ambayo umeumia katika maisha yako. Samira, mimi ni mama, jua hilo, na haijalishi nimekuumiza kiasi gani, lakini jua ulilala kwenye tumbo langu. Naomba niongee ukweli leo. Nilipitia maisha magumu sana kupitia wewe. Niliishi na mume wangu wa kwanza katika maisha ya raha, ijapokuwa nilikuwa napata misukosuko, lakini mwisho wa siku, kwa moyo wangu ulivyokuwa dhaifu, nilisaliti ndoa yangu,
Mama, mama,
nikapata ujauzito kwa mtu mwingine tofauti na mume wangu wa kwanza.
moyo unaniuma.
Kitendo kile mume wangu kilimuumiza sana,
Ni kitu gani nilikuwa nakosa ndani ya nyumba hii? Lakini leo hii umeona kuwa haitoshi, umeamua kunidhalilisha katika jamii na marafiki mbalimbali. Hivyo ni mwanamke wa namna gani wewe?
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee kwa lipi? Nikusamee kwa kuniletea damu ambayo sio yangu?
Nisamehe, sitarudia tena mume wangu, ni shetani alinipitia. Ni malaika asiyekuwa na dhambi, unamkumbule.
Huyu mtoto mchukue mpeleke kwa baba yake. Hii si damu yangu kabisa. Nakuomba kabisa uondoke hapa, maana naweza nikakufanya jambo baya ambalo utakuja kujutia.
Mhurumie basi hata mwanao, mhurumie hata mwanao.
Wewe mwanamke, nakuomba nikusamee kwa lipi?
Nisamehe.
Umenifanyia mambo mangapi wewe? Umenizalisha mangapi? Sitaki unishike. Sitaki unishike.
na yule mtu ambaye alinipa ujauzito alikuwa ni dereva tu mume wangu, na ndio babako na wewe. Tokea nipate ujauzito wako, maisha yangu yalibadilika,
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliyaona wapi? Maisha bila furaha uliyaona wapi?
yalibadilika sana.
Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu.
Tokea hapo mume wangu alinifukuza na kukulaani pia.
Yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu.
Samira, naomba niongee, najua utaumia sana, haijalishi nimepitia kwenye njia gani kukuangamiza, ila naomba niongee ukweli, naomba nitubu mbele yako.
Wakati wa wakati kusonga mbele.
Nilithubutu kukuua zaidi ya mara mbili au mara tatu
Nisamehe mama,
ukiwa na umri wa miaka 6, tangia ukiwa tumboni.
Mama Samia.
Mungu ni wa ajabu, nashindwa kumwelewa Mungu, simwelewi. Nimetumia jitihada zangu zote kukuangamiza ili ufe.
Sijui Mungu alikuwa na makusudi gani na wewe. Mungu. Samira ni mkosefu. Sistahili mimi kuwa mama. Nimekuumiza. Nimekuumiza sana mwanangu. Nimefanya ambayo hayastahili kama mzazi. Leo Mungu amenilipia mie. Sistahili. Sistahili Samira. Sistahili mimi. Mungu amenifundisha duniani kwa ajili yako mama. Samira, sistahili. Sistahili mimi. Mungu. Mungu.
Yeah. Mama, eh, mama, oh.
Mangapi nimekufanyia Samira? Mangapi nimekufanyia? Nimekuuza mara ngapi wewe? Mbona sikujali afya yako? Mbona sikujali kwamba unaumwa? Hamna mzazi anaweza kumuuza mwanae vile kama biashara sokoni. Mimi mzazi wa gani? Sistahili kuitwa mzazi mimi.
Wewe ndo mama yangu. Wewe ndo mama yangu.
Samira, sistahili.
Basi, basi, basi. Basi mama yangu. Basi imetosha. Imetosha mama.
Samira.
Abe mama.
Mwanangu,
Abe mamangu.
bado unanipenda?
Nakupenda. Wewe ndo mamangu. Sina mama mwingine mimi. Wewe ndo mamangu.
Yeah. Mama, eh, mama, oh. Naomba unisamehe makosa yangu nilotenda kwako.
Makusudi na wewe.
Nisamehe mama, eh. Yeah. Moyo unaniuma.
Wewe pia nataka nikupeleke Bagamoyo.
Bagamoyo. Bagamoyo ni sehemu ambayo nimekuwa nikisikia vitu vingi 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 sana kuhusu hiyo sehemu, na nilikuwa natamani sana siku moja niende.
Unafikiri kwa nini Bagamoyo?
Kwa nini?
Bagamoyo ukiacha kwamba watu kwenda kupumzika, lakini pia Bagamoyo ni mji wa kihistoria. Kwa sababu ni mji mkongwe katika miji mikongwe ya Afrika Mashariki. Lakini pia Bagamoyo ni sehemu pekee ya watu kupumzika. Yaani hatuwezi kuwa na muda kusema labda tuhadithie kila kimoja. Kwa uchache ni kwamba wakati watumwa wanapelekwa pale kabla hawajasafirishwa, watu walikuwa wanatumia fursa ile kwa ajili ya kupumzika pia. Ndio maana hata likaja neno Bagamoyo.
Ndio wale watumwa waliokuwa wanachukuliwa sijui na Wajerumani.
Yes. Kingine ni kwamba wamishonari, sababu ndio sehemu yao ya kwanza kufika kukaa Tanzania. Sehemu yao ya kwanza ilikuwa Bagamoyo.
Kwa nini Bagamoyo like?
Watu hupenda kwenda kupumzika pale kwa mandhari na vitu kama hivyo, lakini historia kama hizi, ukiacha chuo kikuu cha sanaa, chuo kikubwa cha sanaa, ukiachilia mbali chuo kikubwa cha sanaa, ila kuna historia ya mtu mmoja anaitwa Mtoro Mwinyi Bakari mwaka 1990, 1900 huko.
Ndio nani?
Yeye ndo Mtanzania wa kwanza kwenda nje kwenda kujifunza kuwafundisha Kiswahili. Unajua Wajerumani kutaka kututawala lazima waweze kujua lugha ambayo tunazungumza tuweze kufanana.
Aha. Kwa hiyo Mtoro Mwinyi Bakari akafanya nini?
Yeye alienda kufundisha Kiswahili.
Nyota yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yeah. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika. She's the heaven sent. Oh, oh, anatokwa sana na machozi malaika. Oh, hey. She's the heaven sent. Oh, oh, anapata tabu za dunia, mateso, majonzi na maradhi. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent.
Baba.
Basi
Mimi nataka kulala. Unajua sikawahi kukuchapa. Nitakuwa nonjonje.
sikia basi.
Baba, mimi nataka kulala. Mimi nataka kulala.
Mimi najua kama wewe hupendi
Yaani sipendi kusumbuliwa na unajua. Sasa naomba uende chini lala.
au unataka kulala.
Hutaki kulala?
Sikia.
Au unataka nini?
Mimi nataka nikusumbue.
Niambie unataka nini? Wewe mtu gani juu? Chuki. Chuki wewe. Chuki wewe.
Sikia basi.
Tulale. Tulale basi. Tulale mpenzi wangu. Tulale.
Sikia, nataka nikusumbue katika kitu kizuri.
Kitu kizuri haya. Nakupa dakika mbili.
Ngapi?
Mbili.
Dakika ya kwanza hii hapa.
Nyota yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu.
Tena.
She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yeah. She's The heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni malaika. She's the heaven sent. Oh, oh, anatokwa sana na machozi malaika. Oh, hey. She's the heaven sent. Oh, oh, anapata tabu za dunia, mateso, majonzi na maradhi. Heaven sent,